Nawaza mambo kwa kina. Ingekuwa vipi? Ingekuwa vipi? Bila sanaa ningekuwa
Ungekuwa nani?
Yo, kwa majina naitwa Hashim Bakari, majina kwenye cheti kabisa, lakini majina ya kisanaa Hasheem UVC. Kiufupi mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam katika maeneo ya Survey, njia panda kwenda chuo kikuu mitaa ya Mlimani City pale. Hashim kama Hashim, kukosa kwenye music basi najiona kabisa ningekuwa comedian. Comedy ni kitu ambacho nakipenda sana. Ufuatiliaji ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu nimeanza kufuatilia kuangalia video za Charlie Chaplin, Mr Bean, zilikuwa zinanikosha sana vile vituko vituko vile, kiasi kwamba yani mpaka mwenyewe katika maisha ya kawaida yani nilikuwa najikuta natamani kuishi maisha yale. Kwa hiyo hata katika mazungumzo tu wakati mwingine mtu anaweza akaona kama hauko serious sana, kwa sababu muda mwingi unakuwa unachomekea chomekea vitu ambavyo watu wangeweza kucheka na kufurahi. Kwa hiyo kiachilia mbali ya kina Mr Bean kwa miaka ya nyuma kabisa, Zanzibari na wenyewe walikuwa wanachekesha sana. Kipindi hicho ile TVZ walikuwa na vipindi vya watu ambao walikuwa wanachekesha kwelikweli, yani vipindi vya zamani hivyo. Kwa hiyo nimekuwa katika maisha hayo, na kiukweli kabisa yani ile kukaa serious sana katika mazungumzo mimi siwezi, yani lazima kidogo nitachomekea kitu ambacho watu wanaweza wakafurahia kidogo. Kwa hiyo najiona pia kwenye upande wa comedy napenda sana comedy. Hobby nyingine ambayo naona kama vile kwa kiwango kikubwa ingeweza kuniletea manufaa makubwa, goalkeeper. Mimi ni goalkeeper. Nimeanza kudaka yani nikiwa mdogo, miaka 9, miaka 8, timu ya mtaani ambayo walikuwa wanacheza mabroa kubwa kabisa yani, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma nyumbani kwetu sisi kwa pembeni kulikuwa na eneo moja kubwa sana ambao ulikuwa bado halijafanyiwa matumizi ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi ule ulikuwa ni kama uwanja wa mpira wetu miaka hiyo. Alafu huwezi amini kwamba sikuwa mtu wa kufuatilia sana mpira, ila nilikuwa nikiingia kucheza nafanya vizuri. Shuleni watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na mpira mpira hivi, mimi nilikuwa sio mchangiaji sana, lakini washikaji zangu wote walikuwa ni wachezaji mpira yani maarufu, na walikuwa wanaupiga kwelikweli yani. Kwa hiyo kwa kuwa wao walikuwa ni wachezaji mpira, wakaona huyu jamaa mbona kama vile anakuwa yuko idle sana. Kwa hiyo wakawa wananivuta sasa na mimi niingie kwenye games. Baada ya kuingia kwenye zile games nikajikuta ninafanya makubwa, ni kiasi kwamba mpaka nikaja nikaingia kwenye timu ya shule. Kwa hiyo primary nimecheza timu ya shule, sekondari pia nimecheza timu ya shule.
E bwana, mimi sitaki kuamini kama mpaka kwenye ugorikipa ulikuwa unaleta umistabini mzee. Ah, wangekuumiza. Sawa, wewe na Idrisa Dira mlikutana vipi?
Kundi la University Corner, kwanza sisi ni ndugu, ni mtu na kazini wake, yani mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, umeona Idrisa baba yake mimi namuita mjomba, lakini mama yangu mimi Idrisa anamuita shangazi, ambao wote sasa hivi ni marehemu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka mahali pema huko aliko, amina. Sisi tumekuwa pamoja primary, tumesoma pamoja, japo Idrisa yeye alikuwa amenizidi madarasa. Kwa hiyo hata ilipofika miaka ya 98, 99 ni miaka fulani ambayo kulikuwa na ma concert mengi sana yani Dar es Salaam hapa, na sisi tulikuwa ni washiriki pia. Kwa hiyo sasa ile hali ya kuwa washiriki tulikuwa tukienda kule tunaona wakati mwingine unakuta kuna mabwa mdogo tu wanaenda wanachana, unaona kama mdogo kama vile ameweza kupanda na kuchana kushangiliwa, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo mimi nikawa ni kishawishi kikubwa sana kwa mwenzangu.
So tuamini kama kushangiliwa kule kwa wale madogo iliwafikirisha kiasi kwamba ikawa chachu ya kukaa chini na kutengeneza UVC.
Nakumbuka 2001 tarehe 14 mwezi wa pili, Idrisa yeye alikuja rasmi na mistari 48 ambayo tayari alikuwa ameshaiandika, na mimi akanipa mtihani sasa wa kurudi tena geto kwenda kujichimbia, na mimi nikatengeneza mistari yangu kadhaa hapa. Baada ya kutengeneza tukaunganisha, basi ngoma yetu ya kwanza nakumbuka ilikuwa inaitwa Dar es Salaam, na nakumbuka ndio siku rasmi ambayo tuliunda kundi lililoitwa University Corner. University Corner ni jina ambalo lilitokana na area ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo safari ya muziki ikawa imeanzia hapo kwa sisi. Changamoto za kwenda kufanya rehearsal mara kwa mara, lakini kwenye matamasha mnakuta jina limekatwa, ilikuwa ni changamoto moja ambayo ilikuwa inatuumiza sana. Ndipo brother yetu akaamua yeye kututafutia pesa na kwenda kutulipia studio Soundcrafters kwa Henry. Kwa hiyo 2001 hiyo tukatengeneza nyimbo yetu ya kwanza kabisa studio ambayo inaitwa Wanaofaulu. Hiyo ngoma ndio ilipelekea sisi kutupeleka kwenye mafanikio makubwa, kwa sababu hiyo ndio ilifanya sisi tukaja tukashinda mpaka kwenye ile Prisoner Ice Stars Search. Tuliingia kwa nyimbo hiyo na tukaja tukashinda kwa wilaya ya Kinondoni, lakini pia tukaenda tukafanya nyimbo nyingine kwa Master J ambayo inaitwa Kuwa Uone, ili tukaja kushiriki sasa kwenye mashindano ya mkoa katika shindano hilo la Prince Nice Star Search ambayo tulifanya mwaka 2002, tukaja tukashinda sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Ndio tukapata dili kwa Master J, tukafanya ngoma Usinicheke, ikafanya vizuri kimtindo. Master J akatupa nafasi nyingine, tukafanya T-shirt na jeans. Hapo sasa ndo dili zikawa zimefunguka, milango ikawa imefunguka. Zile dili ambazo mlikuwa mnaenda kuomba ili mupate nafasi ya kuperform Diamond Jubilee zikawa zinatufuata wenyewe sasa hivyo yani.
Bab kubwa sana mwanangu. Vipi sasa, UVC ipo ama UVC ndo imededi? Mwenetu Dira yuko wapi? Michongo imekaaje kwa sasa hivi?
UVC ipo, tunafanya recording mpaka leo na kuna mangoma ambayo tunayo sasa hivi. Idrisa yeye ni mwajiliwa wa serikalini, lakini pia Hashim kama Hashim pia na mimi ni mjasiriamali. All in all ni kwamba tuna much respect kwa Magic FM, tunaona support yao kwa kutukumbuka kama hivi, kwa vipindi kama hivi vinaongeza chachu, unajua inatuamsha kwamba bwana, kumbe bado mnahitajika.
Kila mmoja anapendeza, hakuna nayomchukiza, sitoweza kuiacha, inanitoa chicha nami nawakilisha. Kila mmoja anapendeza, hakuna nayomchukiza, sitoweza kuiacha, inanitoa chicha nami nawakilisha. Sasa ni burudani ndani ya t-shirt na jinzi, hata ikiwa mpauko ni mradi akilishe jinzi. Jinzi ni jinzi, iwe suruali au pensi, ikinata na mwili lazima uipe nafasi. Ingia club kisha fanya research ya mavazi, wengi utaona amevaa t-shirt na jinzi. Beli na jinzi kwa wasanii ni kama sare ya kazi, wengi wao wanaovaa mara nyingi ni oversize. Usipagae na madem kwa kuwaona wamependeza, ndani ya t-shirt na jinzi hakuna inayomchukiza. Jaribu na wewe uone kama hujatoka chicha, kama Mwaji Mbangire Chakacheni wanawakilisha. Na nikasema beli na jinzi uvaa masera tu, mbona washua kibao siku hizi pia uvaa tu. Kama hauamini njoo waone mtaani kwetu, masista du wengi magauni hawayawezi, kwani wengi wao wanahisi hawapendezi. Ndio kisa cha kuacha na kuvaa t-shirt na jinzi. Beli na jinzi Master J na mala pake, beli na jinzi usivae unakwenda kwa wakwe. Kiutani utani vivi unaweza ukakosa mke mzee, jinzi pigwi pasi wala jinzi haifuliwi. Angalia sana jinzi nyeusi haipigwi kiwi, we mwenyewe ushangai jinsi umevaa we Ulaya mpaka umeiona haifai, lakini kiletwa bongo inaonekana inadai. Sema unataka nini, beli dukani au unataka jinzi mtumbani? Fashion nyingi zimepita ila jinzi shuki thamani. Kila mmoja